Na wewe Waitara. Alafu wewe ukiona inakuja wahi kusema. Nenda kaseme. Na sasa nitakutaka nikutume uone kwamba mimi sina shida na wewe. Nataka nikutume wewe. Na hii naiahidi mbele ya Kadamnasi hapa. Mimi nataka nipeleke photocopy na kompyuta 5 kwa kila shule, shule 4. Na nataka wewe Waitara uchague. Lakini Magoto ya kwanza kwa sababu ni nyumbani kwangu. Lakini nakupa shule tatu kwenye kata tofauti, tarafa tofauti. Ingwe moja, huku Nchugu moja na kule Inano moja. Chagua. Alafu mimi ya Magoto nishachagua mimi. Alafu mimi nitakupa kompyuta ukakabidhi wewe. Si ni kusaidiana? Kusaidiana. Nampa yeye. Si ndio timu? Na ndio alishaomba kibali hapa. Mimi niko tayari. Antalele hata ndare tamahe bure. Ila nahitaji tujenge Tarime. Kwa hiyo mimi mheshimiwa, pia Mheshimiwa Waitara nikuombe. Niko tayari kumwambia waziri wetu, na wewe unamjua ni muungwana, angalau tuongezee majengo hapa. Hiki kituo cha zamani tulikijenga tukiwa maskini, ndio maana hata mabati haya ni ya kizamani. Mimi niko tayari kuomba hela za serikali, nitaomba, lakini ulete wewe. Si ndio ushirikiano? Aseme, asiniogope. Usiwaze na kutoa ubunge. Mimi sina shida ya kutoa ubunge. Ila muda ukifika watakutoa wananchi, ndio waliokupa. Mimi sikukupa. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo mimi nakuhakikishia ushirikiano wa kutosha. Alafu Mheshimiwa DC wangu wa Tunduru, hata wewe tunabela kutuchoka na wewe. Wakati umanyira hali tubule. Na manyira hali tubule. Lakini wanataka naye mimi sina kwanza siweki kitu moyoni. Ndio maana wakati mwingine mnasema mimi nikipita hapa nimefunga vioo. Ni kwa sababu ni ananda imera mrapo ligana msema fulani. Sasa ngoja tu nikakae nyumbani pale. Anaonkage kuika nirudi. Kana kingutuna. Kwa hiyo mimi niwahakikishie Wananyakonga, mimi miongoni mwa waliofurahi ni mimi, lakini nimefarijika sana Mheshimiwa DC kwamba hatimaye yale maendeleo ya kupata ambulance kwenye kituo chetu cha afya yamefika. Lakini hatimaye DC ya Tunduru hapa mdogo wangu Kimori amesema, katibu wa chama amekuja na kanuni ambazo kanuni huwa ni za Tarime tu na watu wa Tarime jiji nani vijijini tu watasimamishwa, akina Getende, akina nani, akina Jimmy watasimamishwa kwamba mnamuunga mkono Maswi. Sijawahi kuambia hawa ndugu zangu nataka ujumbe. Siku nikiwaambia ninajua watapatikana wa kunisindikiza. Sijawahi kuja. Ila kama ni lazima, kama inaitatakiwa baada ya kuvunja bunge naweza nikaja, naweza. Lakini kama ni lazima. Kwa hiyo mheshimiwa katibu wangu wa chama, naomba uelewe wanakijiji wote hawa sijawahi kuambia mtu nakuja, ila mkinilazimisha, jeuri ninayo. Jeuri ninayo kwa sababu ninao mtaji wa kutosha. Mheshimiwa DC, siku nyingine ukiniita kwako pale na wewe katibu wangu wa chama, niiteni niwaambie miradi niliyofanya Tarime. Niiteni. Tangu nilipokuwa kamishna msaidizi wa bajeti wa nchi hii, niligawa mimi. Lakini watu wanaambia bebe bebe bebe, hapana. Hapana. Historia lazima iandikwe. Kwa mimi sina ugomvi na mtu. Sina shida na mtu. Tunajenga Tarime yetu. Na wale wanaosema Maswi hajui kuongea, mjue mimi najua kweli, isipokuwa sipendi. Kwa sababu siwezi kupita vyeo vyote hivyo Mheshimiwa DC. Wewe ni mgeni, lakini bahati nzuri ni DC wetu. Mimi nimetoka hapa hapa maskini kabisa, hawa wananijua hawa. Hakuna asinijua hapa. Kuna mmoja hapa hayuko hapa simuoni, lakini aliko rambega ona nimeita nkopa Korea asubutiko kwa bali Mobaso baboka. Sasa nilikotoka sitaki nimuone mtoto wa mwenzangu anapata shida hiyo. Na ndio maana ninawaambia wale wakisema nihumire ngotebiga, kama una mtoto anataka kwenda shule nitalipa, lakini ukuihoma amancha yugale nkuranda kanya. DC ni tafsiri hiyo, maana najua nimekutupa kidogo. Mimi naambiaga, na ndio maana wanasema ni Maswi bahili.
Ni bahili kwa sababu mimi ukinipigia unaomba hela, unaniambia umekaukiwa, na mjibu straight, kanywe maji. Ila ukiniambia na mtoto anataka kwenda shule, naomba unilipie ada, mimi nakulipia kule shule, nitalipa shule, sio kukupa wewe. Si ndio msaada? Kwa nini nikupe ukanywe pombe? Na mimi siwezi kuja kuwanunulia pombe, potelea mbali, kwani nikimutuna. Mimi niko tayari kumsaidia mtoto asome, mtoto aende mbele, lakini kukununulia pombe sitaweza. Kwa hiyo ndio ubaya wangu.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.